Bwana asifiwe. Taji. Taji. Taji ni kitu ambacho hapewi kila mtu. Taji hapewi kila. Mbona mnamuitiki? Sema taji hapewi kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Taji hapewi kila mtu. Taji hapewi mtu asiyefanya kitu ama aliyeshinda kwa jambo fulani. Taji haipewi mtu kama haujafanya kitu ama haujashinda katika jambo lolote. Taji ni heshima fulani unayopewa. Heshima. Haleluya. Ukisikia mtu amepewa taji ama hata baada ya masomo, kuna wakati watu wanafuzu, wanapewa cheti, kile ni mojawapo wa taji. Kile cheti kinampatia mtu kuonesha kazi yake amefanya miaka 2, kazi yake amefanya miaka 5, kazi yake amefanya mwaka mmoja, kazi yake amefanya kwa miezi kadhaa. Sasa kuna kitu kinaitwa nini? Taji. Na kuna kitu kimoja lazima ujue vile watu wanavyopitia katika kutafuta taji za aina mbalimbali. Wengine wanakuwa na kuriski na kutoa dhabihu ya kufanya bidii. Kama ni shule, anaamka hata kama anajisikia leo hayuko, lakini lazima aende shule. Haleluya. Na pia tumekuwa na mfano mzuri wa dada yetu Jael, kwa muda amekuwa hapatikani na hata huduma yake ilisimama kwa sababu alikuwa ana focus na kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kila mtu wetu, kila mmoja wetu kuna mahali ambapo unalenga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ni mwanafunzi pengine uko hapa chuoni CIT, hautaji tu uwe tu mwanafunzi tu CIT, lakini kuna malengo yanakufanya ufanye bidii. Kuna kitu kinafanya ufanye bidii. Usije ukaja ukapoteza muda wako, usije ukaja ukapata hasara ama ukatia wazazi wako hasara kwa kulipa pesa nyingi na wewe haufanyi bidii. Si tunaona kupata taji nzuri inahitaji nini? Ni kweli ama si kweli jamani? Hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye mambo ya ufalme. Kwenye mambo ya ufalme lazima ili upokee taji, kuna bidii utaongeza, kuna motisha utaongeza, kuna wakati mwingine kuna mambo yako personal ya itabidi uyavunje ama uende kinyume na utaratibu wako kwa sababu kuna kitu unalenga. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, katika maisha yetu ya wokovu, wakati mwingine tunaenda kana kwamba tumesahau ya kwamba kuna taji. Tumesahau baada ya shughuli ya maisha yetu kuna maisha mengine baada ya haya. Na katika hayo maisha hayatatengenezwa wakati huo, yanaandaliwa sasa. Safari ya kesho mtu anaianza kuiandaa leo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na siku za kicheko kama haukupitia maumivu kwanza. Maumivu ndio yanaanza na maumivu ndio yanakuandalia kesho nzuri. Watu wengi wamejaribu kuyakwepa maumivu, lakini siku zilizo mbele zao zitakuwa si njema, kwa sababu angejitesa. Sikia Paulo anasema, nautesa mwili wangu. Haleluya. Ukisikia mtu anasema nautesa mwili wangu, ni wakati mwili unakataa, lakini unaambia by force utatekeleza kile unahitaji utekeleze. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia taji. Taji ni kitu chengine cha muhimu sana, lazima ukitambue katika maisha, ndiposa uweze kujua hakuna kazi ndogo katika ufalme wa Mungu. Hakuna kazi ndogo. Kila kazi, hata ya kufagia choo ya kanisa, iko na taji. Ambia neighbor, hata kufagia choo. Nakumbuka siku moja, Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa mimi nafagia choo ya kanisa sana, lakini kulikuja mhubiri mmoja akafundisha kuhusu umuhimu wa vile Mungu anainua mtu katika kazi ya choo. Hey! Baada ya ule mhubiri kuondoka, Jogolo ni shahidi, nafasi yangu ya choo nilipokonywa na wasomi. Haleluya! Wasomi ndio walikwenda kuosha choo. Kweli uongo, Jogolo? Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yangu ya choo, maana nilifikiria choo, kuosha choo ni kazi ya mtu mdogo. Kumbe haleluya, kuna kazi katika ufalme wa Mungu. Nakwambia wasomi wale wa madigirii, wale ambao wanafundisha vyuo vikuu ndio walikwenda kuosha choo, na nikawa sipati nafasi. Nakuja nawaambia nishaosha choo, ananiambia bado haijang'ara, na yeye anakuja na sabuni yake anaweka. Akitoka mwingine anaingia. Choo ilikuwa inaoshwa mara na zaidi ya watu 5. Daktari, dokta anaosha. Haleluya. Lecturer anaosha. Bwana Yesu asifiwe. Wafanyabiashara wakuu wanaosha. Kwa nini? Walipofundishwa walielewa ya kwamba kwa Mungu hakuna kazi ndogo. Na ukianza kujua kumtumikia Mungu, ukianza kujua faida ya kumtumikia Mungu, hautakubaliana na mwili wako. Hebu nataka nikupitishe kwa kitu kidogo. Taji ni tuzo inayo, haleluya, inayovalishwa mtu aliyekwisha kushinda. Taji ni tuzo ya heshima.
Amen.
Joshua, nisoma tena.
Na kila ashindanaye katika michezo
Na kila ashindanaye katika michezo, ngoja, namba 1, wakimbiaji wale unasikia wa kutoka kule nini, kule Kericho sijui huko hivyo, wale jambo la kwanza, Bwana Yesu asifiwe, hawali pilipili, hawali chumvi nyingi.
hujizuia katika yote.
Kuna vitu wanawacha kula, maana ukila pilipili ukikimbia kifua kitaanza kuwaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanacheza mpira kuna vitu wanajizuia navyo kula ama ku. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu anataka kufanya vizuri. Kwa hiyo kujizuia katika mambo mengine. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu unaweza kujizuia kwa sababu ya siri ya kupokea taji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi na hao hufanya hivyo kusudi waipokee taji iharibikayo, bali sisi twaipokea taji isiyoharibika.
Amen.
Kuna taji itakayokufuta machozi. Kuna taji itakayokufanya moyo wako uburudike mbele za Bwana. Mungu anasema huyu ni shujaa wangu, amepigana vita akashinda. Mstari wa 26.
Amen. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo,
Hata mimi napiga mbio hivyo hivyo.
si kama asitaye. Napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno mengine Paulo anasema hata mimi nakaza, napiga vita ili nipate kushinda. Si tena sipigi kama napiga hewa, napiga nikiwa nalenga. Unajua kuna maisha watu wengi wamekuwa waombezi wazuri, lakini hawapati matokeo ya maombi yao. Wajua kwa nini? Hawana malengo. Wanaomba kwa sababu ni kuomba. Sasa unakuwa mwana maombi, unakuwa mfungaji, lakini no changes. Lazima kuna kitu, lazima ulenge. Lazima kuna patano lako na Mungu. Mungu naliombea jambo fulani na unalileta lile jambo mpaka likitendeka, unaweza simama kanisani, Bwana asifiwe, nilikuwa naombea jambo hili, Mungu amelitenda. Wakati wengine wanasikia mchungaji wetu hapa Saba anauliza kuna nafasi ya ushuhuda. Unaona watu wamenyamaza, ndio naambia wewe wacha tu niingie nihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeomba maombi mengi lakini hakuna kitu tumepata. Maana Mungu anataka lenga. Kama unaombea karo ya school fees, malizana nao, na ukipata kuja shuhudia.
Si unapata na unanyamaza. Kesho Mungu anaona huyu hafai, hana shukrani. Sikia mstari unaofuata. Bwana Yesu asifiwe.
Bali nautesa mwili wangu,
Pale pale. Hatimaye hata mimi napiga.
hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye.
Si kama mtu anayesita. Kusita sita ni mtu hana uhakika ndani ya kanisa hili yuko kuna Mungu ama hakuna. Una sita sita, huyu pasta ameitwa ama hajaitwa. Una sita sita, niko mahali pa sawa ama niko yaani hujielewi elewi. Mwambie mtu kuanzia leo, wacha kusita sita. Ewe mregelee tena, wacha kusita sita. Fanya maamuzi yaliyo sahihi. Mungu anataka maamuzi. Maamuzi ni mtu anashikilia. Angalia Yakobo. Yakobo alifanya maamuzi, akamwambia waifu wangu nenda mbele, wanangu kwendeni mbele, wafanyikazi kwendeni mbele, na kila kitu nibaki alone. Na usiku Mungu akakuja akamwambia, nimeona umejiana, watakaje? Wacha tupigane. Wakaanza dereka mpaka kuna kucha, anashika, anambia Mungu, mimi sikuachili. Anamwambia niachilie, kuna kucha, sikuachi usiponibariki, lazima ufanye changes leo. Hii maisha imenitesa ya kutosha. Mungu anamuuliza kama unaitwa nani? Naitwa Yakobo. Hutaitwa tena Yakobo, wewe ni Israeli. Umebarikiwa kuanzia leo. Leo neema mpya imeshuka juu yako. Hata kama wakati Yakobo anaenda akichechemea, maana alikuwa na vita na Bwana. Haleluya. Lakini juu yake amevalishwa taji. Juu yake kuna kitu kimebadilika. Kuna taji Mungu atakuvalisha ukiwa duniani, na kuna taji atakuvalisha ukiingia mbinguni. Chapia Bwana makofi mazuri. Nasema kuna taji Mungu atakuvalisha ukiwa wapi? Kama kuna kitu kizuri, mtoto wa Mungu, keti mahali unafundishwa neno la Mungu, litakusaidia. Wacha kwenda kufuata tu mkumbo. Haleluya, haleluya. Wajua siku moja, wajua mambo ya mabadiliko hayakuanza leo, yalianza na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alikuwa anatengeneza wanafunzi wengi, kuna mahali Yesu aliongea maneno ikawakwaza wengine, wakaanza kupungua kwa chachi ya Yesu. Petro akamuuliza, Bwana, watu wanapungua kwa chachi yetu, what is the problem? Yesu akamwambia Petro, wataka kuwafuata, mlango uko wazi. Sasa ndio akapata ufunuo, niende kwa nani na wewe una maneno ya uzima? Akamwambia, kumbe una understand, follow me. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kama unaelewa na uko na macho ya kiroho na uko na akili, hauwezi bebwa na kila aina ya upepo. Watu wanaobebwa na aina ya upepo wengi wameondoka kiroho, wamerudi mwilini. Haleluya. Hata ukimuuliza kwa nini umetoka? Mimi ndio naona natoka, si mimi nikaingia. Shetani ashinde. Haleluya. Peana sababu rasmi. Niliitwa na pasta kwa ofisi akanikwaza. Hiyo inaweza elewe. Kwa haraka twende 27 tumalizie.
Bali nautesa mwili wangu,
Sikia huyu mtu anasema
bali nautesa mwili wangu na kutumikisha isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Niwe bali na utesa mwili wangu na kufanya nini? Na kuutumikisha. Unatesa mwili, unautumikisha. Huwezi kuwa mtumishi kama hautakubali. Haleluya. Hebu gusa neno, gusa. Mshiki wa Mungu waishi kwenye malio baada ya hata duniani na mbinguni ni kitu kinaitwa uvivu. Hakuna uvivu, si kutaka. Uvivu ni roho. Na shetani anarushaga hizo roho za uvivu. Yaani unasikia kuna kitu Nelson amekiongea asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru sana nikiletaga watu wengine wahubiri wengine wakisikia ni pastor anahubiri kitu kama hicho, anasema pastor yule ananifuatilia. Sikufuatilizia. Amesema unaweza chukua muda mrefu kwa Facebook, kwa WhatsApp, kwa TikTok, lakini Bible hauna time. Amesema hivyo hajasema?
Si mchoyo, akasema okay, hata kama nitakuwekea TikTok na WhatsApp, wacha nikuwekee na Bible hapo basi. Sometimes ukija usome Matthew anasemaje leo. Haleluya. Ukweli kabisa. Hizi vitu ni nzuri, lakini zinaweza kutukosanisha na Mungu. Maana Mungu anasema huyu mtoto haniabudu, kuna vitu anaabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa TikTok, hata kwa Facebook, hata yani unakuwa yule mpaka unaanza kutumiwa zile zinaitwa nini zile shilingi zianze kuingia, ndio ni better. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu vya uzima umeviacha, vitu vya milele umeviacha. Wewe unang'ang'ana na vitu ambavyo vitaisha. Sijui kama unaniunderstand hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho ni cha Mungu. Uvivu utafanya watu wengi wakose taji na ufalme wa Mungu. Mungu hapendi watu wavivu. Soma kitabu cha Joshua, tutasoma, utaenda jisomea nyumbani. 13. Ni 13, 18, sorry. Inasema Joshua akauliza, mtakuwa walegevu hata lini kuingia kwenu na kuichukua hii nchi ambayo Mungu Bwana amekwisha waekea mbele zenu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hawa watu walikaa wakingoja, wanasema sisi tunamngojea Bwana, sisi tunamngojea Bwana, lakini Bwana alikwisha kupeana njia zake, ni wewe ukaenda. Hebu nisome hiyo Yoshua 18, hata nilikuwa sitaki kuisoma lakini isome 18 kuanzia 2.
Amen. Yoshua mlango wa 18 mstari wa 2.
Hata wacha tuanze kuanzia moja. Kisha mkutano mzima wa wana wa Israeli.
Amen. Kisha mkutano mzima wa wana wa Israeli walikutana pamoja hapo Shilo, wakasimamisha hema ya kukutania huko, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao.
Nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Kwa nini? Endelea, endelea. Zilisalia.
Zilisalia katika wana wa Israeli kabila 7 ambazo hazijagawanyiwa bado urithi wao. Yoshua akawauliza wana wa Israeli
Yoshua akawauliza wana wa Israeli. Anawauliza nini?
akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu?
Soma vizuri.
Je, hata lini mtakuwa walegevu?
Rejelea tena hapo.
Je, hata lini mtakuwa walegevu?
Hata lini mtakuwa walegevu ama hata lini mtakuwa wavivu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulegevu ni uvivu.
Katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa.
Katika kuingia kwenu na kuichukua hiyo nchi ambaye yeye Bwana Mungu wa baba zenu amekwisha wapatia.
Amen.
Kuna vitu Mungu amekwisha kukupatia, lakini kwa uvivu wako kazi yako utabaki ukilaumu watu kanisani. Kuna ubaya, ukiambiwa kesha tunataka kesha uji. Kama Friday hizi tukujeni tuombe tu. Mbona mmenyamaza? Singesikia masoja wa imani. Yes. Tunakuja kuomba saa 3 tu saa 6, alafu tunakuachilia uende nyumbani.
Amen.
Friday hii peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo lazima tuna sacrifice kwa ajili ya kunyakua kitu kutoka kwa Bwana. Hatuwezi kuvinyakua vitu kwa maana Mungu ameahidi. Alikuwa amekwisha ahidi, hii nchi ninawapatia, lakini maandiko yanasema zikasalia kabila 7 za wana wa Israeli bado hazijapata haki yao, na haki yao Mungu alikuwa ametoa. Ni kama unataka title deed, tayari Mungu ashaitoa, iko hapo kwa chifu, ama ni kitambulisho. Kuna ID ukienda pale kwa chifu zimekaa mpaka zinaoza, na watu walifanya bidii kwenda kuziandikisha. Siku moja nilikuwa nimeenda kutengenezewa ID na yule binti alikuwa hapa anaitwa Mary, alikuwa anafanya hapo, nikaenda. Na kuna mashamba Mungu ameahidi, lakini mpaka unaondoka duniani haujapokea urithi. Sema, ee Mungu nisaidie kabla sijaondoka duniani nipate kila kitu ulichonipangia. Chapia Yesu makofi mazuri. Kuna vitu Mungu amekupangia hapa duniani, lakini haviji kwa maana wasema Yesu ni Bwana, vinakuja kwa kujitoa mwanga.
Wangu tuko round tutatembea. Tunakutana na mtu anauliza, "Nyinyi ni wa kanisa fulani?" Nilikuwa kanisa hilo wakati huo ilikuwa inaitwa Restoration. Kwambia ndio. Tuna jamaa tunamtafuta kwa muda, anaitwa John. Tukaangaliana na mama. Tukawaangalia, tukarudi tena tukawaangalia. Walikuwa watu warefu na sisi tulikuwa wafupi. Haleluya. Tukamwambia ndio, peleke mtu. Jamaa alipotafutwa na alipopatikana alisomewa, umekuwa wapi? Tumekutafuta, hatuna mwalimu kama wewe. Tumejaribu, tumekuulizia, tumekuona ni kama tumepata dhahabu. Sasa sikia, tunakuajiri kazi, watoto wako na ni shule kubwa ya kitaifa, si shule hizo, si shule gani, ni shule inayosomeshwa watoto wa matajiri. Kama uliwahi kusikia shule ilikuwa inaitwa Forest View, ilikuwa ni shule inasomesha watoto wa matajiri, shule ya kifahari. Ikabidi watoto wake waliofukuzwa kwenye shule nyingine wote, akaambiwa hao watoto tutawasomesha bure. Huko na watoto wangapi? Watatu. Wakati huo kusomesha mtoto ni pesa nyingi. Alafu tena shule kama hiyo, Bwana Yesu asifiwe, tutawasomesha, watakula katika meza ya shule free, watabebwa na gari mahali wanapotokea nyumbani mpaka nyumbani free kwa shule, na wewe mwenyewe mshahara na vitu vingine pia free. Mungu akamlipa double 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 double, everything is double double, we double double. Hallelujah! Kuna vitu alikuja anakosa kuongea nikulipo nini kile Mungu amefanya, siamini. Namuuliza hivi, brother, unatoka kwa block ya 9 by 9? Ananiambia ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ile shule ulikuwa unaanza kusoma kuanzia primary mpaka secondary. Shule hiyo mtoto alikuwa analipiwa kwa mwezi shilingi 8,000 huko kwa mwezi, kwa tamu karibu 3. Tuko pamoja na gari na chakula. Tena si chakula tu ile ya githeri na maharage. Ile ni national chapati, hamburger, pizza. Haleluya! Haleluya! Basi ingine hata unasikia mtoto anakwambia mama katumbo kanauma. Ile maharagwe imeanza kukosana na Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kuna kazi zingine Mungu atakuheshimu hapa duniani na hata mbinguni. Sema Bwana. Ziko taji, ziko taji, ziko heshima. Yesu akasema mtu akinitumikia Baba yangu aliye mbinguni atamheshimu mtu huyo. Wakati Mungu anakuheshimu, kila kitu kinakuheshimu, pesa zinakuheshimu, afya inakuheshimu, kazi inakuheshimu, kila kitu kinakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kaa kwa miguu miwili kama wewe. Usikae mtu ambao hujielewi elewi. Hata unakutana na mtu hayuko the word of God, anakuambia mambo ya the word of God, wewe nao unafungulia sikio, mwambie wacha. Biblia inasema Elisha akaambiwa, unajua bwana wako ataondolewa. Akasema nyamazeni, najua sihitaji zaidi. Aliwanyamazisha, hakutaka kuvunjwa moyo. Elisha angesikia maneno ya watu, angeweza kuendelea na kile alichokuwa anakiwazia. Kuna wakati, kuna vitu Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu wakati una focus, nyamazisha ili uendelee kufocus. Usiponyamazisha uta lose control na utawacha na utakaa na utafanana na wao. Na kumbe Mungu alikuwa amekuitia mambo makubwa, jicho halijaona wala sikio walio kuna watu wana Kiswahili sijui ni Kiswahili sijui ni nini, wanasema unapompiga sijui nini unamwongezea hatua. Wakati wamekupiga mwala wakifikiria unaanguka, ndio wanasikia tena ndio umesimama, ndio wanasikia hata umehudumiwa, ndio wanasikia hata haya, kumbe inawezekana, inawezekana, kwa maana aliyeanzisha hiyo kazi yeye ni mwaminifu, ataikamilisha. Haleluya! Usiende na mawazo ya wanadamu. Wanadamu hawana kitu kizuri, wanaweza wakakuashiria waseme tuone kama kuna kitu kitatendeka, lakini simama, utaona Jehova akikupigania. Shout glory! Kuna watu lazima watesti. Biblia inasema sometimes God anakutest. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukitestiwa unabingilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Daudi akasema baada ya kupigana na amerudi na ushindi, alianza mambo ordination. Wakati Daudi alibaki peke yake, kulikuwa na watu wa chini, hao ndio walikuendea Daudi, wakamwambia Daudi, wacha uwe mfalme wetu. Watu waliokuwa hawana kitu. Mungu alipoona moyo wa watu wale, Mungu akainua watu wale, Mungu akapigania watu wale. Mimi niko na imani, kuna watu wanaenda inuliwa kwa in the mighty name of Jesus. Unaenda inuliwa, unaenda inuliwa, unaenda inuliwa. If you believe, say yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akatangulia, akatangulia. Somebody to from nowhere, nitasimama na hii na hii na hii. Na sisi tulikuwa tunasema ngoja tukifanya kamchango ndio, kumbe Mungu anakwendaga mbele yetu. Nilipokwenda kufanya hiyo na hiyo, nikaambiwa hii huwa inatendeka baada ya 1 month. Nikasema kumbe tungefeli. Kwa Timotheo wa pili, Timotheo wa pili. Nilipenda sana kuanza mapema, maana mafundisho yanahitaji muda, nikusaidie. Haleluya.
Amen.
Timotheo wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapo. Haya, nisomee 4 na 5 kwanza. 4 and 5.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 4. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Unasikia? Kuna kitu kimoja mtu asiposhinda kwa halali hatapewa. Lazima ushinde kwa haki. Mwambie mwenzako, kwa Mungu hakuna mlango wa nyuma. Mwambie back door imefungwa, ni front door. Haleluya. Bwana asifiwe. Asiposhinda kwa halali. Hebu nisomee hiyo ya kwanza.
Amen. Hakuna apigaye vita
Hakuna anayepiga vita anajitia katika shughuli za kidunia
ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Sikiza nikwambie, elewa kitu kimoja, kila huduma unayoifanya hauifanyi kumpendeza Pastor Msangi, unampendeza aliyetoa uhai wake kwa ajili yako, aliyemwaga damu yake kwa ajili yako, aliyechapwa mijaledi ya kukununua. Biblia inasema akanunulia watu Mungu kwa damu yake. Wewe ni mali ya Yesu.
Unapofanya kazi unafanya kwa kampuni ya Yesu. Sijui kama umenielewa sana. Ili kumpendeza aliyekuita. Leo watu hawawezi wakariski kufanya chochote, lakini anza kufanya. Haleluya. Mimi niliona mama wenye upendo kama dada yetu Esther pale. Mungu akubariki. Kina dada Karo. Yaani tuna hata mama yetu yule Bwana Yesu Florence alijitia nguvu na hakuwa peke yake. Haleluya. Alikuwa na mama yake na huwezi jua ni ngapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni neema Mungu anaziachilia. Haleluya. Lakini alicommit. Nilikuwa naangalia pale kwa ile mtandao wetu wao tukiwa pale tunafungua wako hapa ndani. Yaani mlijipanga wanangu, hata mpaka leo wasiamini kani mimi. Mimi wasiamini, naona kama ni watu walikuja wakafanya kile walifanya alafu wakae. Maana sioni hao watu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo ndio kanisa Mungu anaitafuta. Watu walio na moyo mmoja, watu walio na nia moja, watu wanasema hapa kuna kufaulu tu, hakuna kurudi nyuma. Ukiwauliza wanakwambia hapa ni kufaulu, hakuna. Ukiwauliza wanakwambia hapa ni kufaulu, hakuna kurudi nyuma. Kila mahali Mungu alituheshimisha sana wana wa the Word of God. Bwana Yesu asifiwe. Nina baadhi ya wahubiri wanataka kujiunga na hii ministry. Jana nilikuwa nampatia mmoja certificate pamoja na ID ya ministry. Hata mtu ashindanaye katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Lazima ufanye kazi ya Mungu, Mungu aione. Ni Mungu anaangalia kazi ya kila mmoja. Katika Wakorintho anasema kazi ya kila mtu itapimwa, kazi ya kila mtu itawekwa kwenye mizani. Unaifanya vipi? Haleluya. Sometimes unakwazwa kidogo, unasema mimi nawagomea. No, unapoteza wewe. Waliokukwaza pengine hata wametumiwa na shetani. Tell your neighbor, waliokukwaza wachana na wao. Kuanzia leo jikwazue in Jesus name. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo hapo mlango wa 4. Mlango wa 4. Kwa hiyo hiyo Timotheo 4, si ndio?
Amen. Amen.
Mlango wa 4, nasoma 7 and 8.
Amen. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7.
Ehe.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Ehe. Ehe. Endelea.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya
Ehe. Baada ya kuvipiga vita vizuri kuna taji. Baada ya kuhatarisha kuna taji. Paulo anasema nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Amen.
Sema nimeilinda imani.
Nimeilinda.
Si unatatarika tatarika, linda imani, pigana vita, using'olewe nafasi yako, usikubali mtu akung'oe. Simama hapo na uhakikishe ya kwamba hakuna kitu kitaharibika kwenye nafasi yako.
Amen.
Sema kwa nafasi niliyopewa na Bwana hakuna kitu kitaharibika. Haleluya. Na mimi huwa nakasirika sana wakati ninahubiri watu walienda nje. Kaa ndani. Sasa hii kitu sitaweza kusaidia. Wakati unakaa nje, hakuna kitu hapo unafanya. Lazima tutengenezwe na hii neno. Wakati wa neno si wakati wa kukaa nje, ni wakati wa kukaa ndani. Ambia nenda kaa ndani, sio mguu mmoja nje na mmoja ndani. 7.
7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Huyu ni jamaa ana uhakika ya kile alikifanya kiko excellent, alichokifanya kiko sahihi, habahatishi. Huyu ni mtu anajishuhudia mwenyewe, nimevipiga vita vizuri, nimeilinda imani, mwendo nimeumaliza. Yaani huyu ni mtu sasa Yesu atakakuja kunibuke neka tayari,
Yesu, hata kama utakuja kunichukua, niko tayari.
niko tayari. Yaani unafanya kitu mpaka unamwambia Yesu, sasa mimi nimefanya, sasa I'm ready now, nichukue niende home and rest.
Maana kuna kitu nimefanya. Haleluya. Si wewe hata ukiambiwa leo Yesu anakuambia, "Bado sijafanya kazi yako." Ulikuwa ufanye nini? Eh? Unajua kuna watu wako na ajabu sana. Bado sijafanya kazi.
Haki
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki.
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia.
Wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Paulo anasema hii taji si yeye peke yake, bali kila mtu atakayepigana vita. Kama wacha nikwambie, kwa hii church hakuna mambo ya mfanyikazi. Wewe kama unasikia kuna kitu cha kufanya, njoo ufanye. Wajua kuna kitu chengine watu wanasema, unafanya, wachana. Hii si nyumba ya mtu, hii ni nyumba ya Bwana. Ukisikia kuna shida kwenye compound, wacha kwenda kulalamika yule bwana sijui, ingia kuja fanya. Kama ni miti feka feka, tengeneza. Hiyo ni baraka yako ya kipekee. Hiyo unaweza lia na Mungu akaitikia kilio chako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu wapendwa vitatufanya Mungu atuheshimu duniani mpaka mbinguni. Usikae kama uendi mbinguni. Hebu muulize neighbor, uko sure? Tuko safari moja kwenda heaven. Muulize. Ama wewe una escort. Eh? Anastasia aliimba. Usiwe, usiwe. Wewe jaza mwenyewe. Usiwe, usiwe.
Wale ambao matatu wanaosema twende kisha wanabaki nyuma.
Usiwe hivyo katika hii kanisa. Hii neno na kufundisha church. Asante kijana kama huyu ameingia kanisa, asema nilikuwa naenda mazoezi lakini nikasikia worship. Na niliwaambia tukiwa tutaishi kwenye tabia ya maombi, worship zetu zitakuwa na uguso. Hata mtu anapita huko anaangushwa na pepo barabarani, tunaona mtu apigwa mziki mziki, mtu anapita kwa hii kanisa. Ni Mahali yupo anajitengenezea njia mwenyewe. Tukiwa watu wa kiroho, na ninapenda hawa mayuthi. Ukiona mayuthi wanaomba, jua hawa watu wameona kitu. Hawa wana maombi, Mungu awabariki. Hata worship zile unasikia?
Nzuri kwanza leo.
Mimi nakwambia ukweli. Mimi nilikuwa pale tu, hata nilipopanda kwenye madhabahu nilijikuta tu naomba tu na naachilia prophecy na prophesy hizo zote. Because kwa sababu sanduku la agano limetayarishwa, liko sawa.
Amen.
Na wanangu, ili muendelee hivyo, msiwe na chuchuchuchu za mtu yoyote. Ng'oa mtu wewe, weka Yesu ndani, tuende mbele. Hakuna kitu kinamaliza waimbaji kama chuchuchuchu. Maana Biblia inasema chachu kidogo uchachua donge zima. Tusikubali chuchu yoyote mtu atutatize. Tusikubali mtu ambaye anaweza kupatia mashauri na hayuko na sisi, wachana na yeye. Sisi tu focus. Mwambie neighbor, focus, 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 focus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakwenda mbele. Mimi siwadanganyi. Hawa watoto wanaimba hapa, nakwambia mimi nasikia Holy Spirit ana move here. Anatembea.
Amen.
Na sikuamini Mungu, yaani mimi nashangaa na Mungu. Mungu anaweza tumia watu hata kufikiria. Wacha, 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 wacha. Mungu anasema nitainua watu niaibishe vyombo vyenye hekima. Wale watu Mungu atatumia. Na kwa hii church ndio Mungu atatumia. Kuna watu watatumiwa hapa. Tujiachilie tu kwa Bwana, tumwambie Bwana, fanya kazi ndani yangu vile utakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaotambua wako na wazazi wa kiroho wanawaheshimu.
Lazima ugaramike. Sijui kama unanielewa sana.
Amen.
Hebu mwambie neighbor, Mungu hawezi kukubariki kwa sababu wewe ni mama mzuri ama kijana mzuri ama mzee mzuri. Anakubariki wakati ameona umekubali kubeba msalaba wako na kumfuata.
Amen.
Msalaba ni gharama, kulipa price. Lipa. Usipolipa utabaki ukiita wengine madevotion. Mbona vile amejenga ghorofa? Hata mimi simwamini. Utabaki hapo na watu watajenga na bado watanunua hata magari.
Amen.
Maana wamekubali kufanya nini? Kulipa gharama. Tuko pamoja?
Amen.
Kulipa gharama. Soma kitabu cha Genesis uweze kuona vile Mungu anafanyaga, ndio uweze kuona. Nimekuambia ziko taji utapewa duniani na zingine utapewa mbinguni. Taji.
Amen.
Mungu ni Mungu ambaye, haleluya,
Amen.
ili upokee taji lazima bidii yako ionekane. Bidii yako ndiyo imebeba taji katika maisha yako. Ambia, ili upokee taji lazima, sema vizuri, lazima Mungu aione bidii yako, maana hiyo bidii ndio imebeba taji yako, ndio imebeba heshima yako. Huwezi kufika kwenye viwango kama wewe ni mvivu. Ukiwa mvivu, Biblia inasema zilisalia kabila saba hazijachukua urithi. Nchi ambayo ilikuwa imewekwa mbele, uponyaji umewekwa mbele, baraka imewekwa mbele, kubarikiwa ni
18. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka akatoa mtungi wake mkononi mwake akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa.
Ndio. Endelea.
Akafanya haraka akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote.
Wote. Yaani yule dada alikuwa very fast. Anamwaga wa mwadeni, wachota, wacha wa kibarua cha kumtafuta. Lazima upray, yani ulipe gharama.
Amen.
Hajaambiwa na mtu, lakini ndani anasikia gharama. Ukiamua Mungu huona ndani. Endelea, umefika 19?
21 sasa.
Oh, 21, endelea, good.
Basi yule mtu akamkazia macho
Yule mzee akamkazia huyo binti macho, akanyamaza.
akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana amefanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu.
Yule mtu akatoa pete ya dhahabu, ring like this one, put in the Bwana Yesu asifiwe, in the chana. Chwa! Haleluya! Akaweka kwa kidole. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli.
Na si pete tu, mpaka quality yake, uzani wa ile gharama yake, si kitu tu pete pete ile wakati huo.
Amen.
No, ilikuwa imechukua around 350,000 yaita kwa chana hii. Endelea.
Na vikuku viwili kwa mikono yake,
Na hebu hapo tena, endelea na
na vikuku viwili kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu.
vya nini? Na wenyewe ulikuwa na uzani, yani gharama, price yake, si vitu holela, yani ile waka amefanya, kuna tuzo, si vitu vya kawaida.
Amen.
Wakiuza kikuku kimoja na nunua sofia nzima, wewe unacheza wewe. Haleluya!
Amen.
Viwili vyenye uzani tena vya dhahabu. Hebu endelea hapo mbele.
Akasema,
Umefika vikuku viwili, endelea.
vikuku viwili kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu.
Endelea. 10 za dhahabu, shekeli 10 za dhahabu.
Akasema, Amen. Amen.
Wewe dhahabu moja hapo unasumbua watu voi nzima na umepata moja, gramu moja unasumbua watu voi nzima, unatembea Na Prado unawekea watu vumbi. Na nini wewe ulipata tu moja. Ukanunua Prado yako ya 3 million, sasa hapa nikutia watu vumbi. Hata watu wakipita wasema yule ndio yule aliangukia jiwe. Sasa hii tena na bado kumbuka pete. Endelea.
Akasema, ubinti wa nani wewe?
Wewe binti yangu ni mtoto wa nani mwanangu?
Tafadhali uniambie.
Roho safi. Alafu uko very beautiful. Everything yani ilikuwa ni better. Piga Yesu makofi mazuri. Wachia hapo dada. Na wewe nimekuombea hiyo upako na uchukue in Jesus name. Ukikutana na mtu akupatie vikuku vyako, haleluya. Sio malango ya kuja upete ya 30 bob. No. You are receiving. Sasa wewe sema I receive it now, na hiyo ndio itakuwa yako in Jesus name. Wewe kumbuka usiku utakuwa unakuja unaambiwa sasa lisha wazazi wako wa kiroho keki na cheki hapa vikuu. Pokea hiyo in Jesus name. Simama kwa miguu.